Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tena ni siku nyingine, siku ya sita ya programu yetu ya online seminar inayojulikana kwa jina la Mtanitafuta na Kuniona, tukiongozwa na neno letu la ujumbe kutoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ile ya 38 hadi ya 39 inayoanza kusema kwamba Yesu aligeuka akawaona wanafunzi wawili wakimfuata, akawauliza, mnatafuta nini? Hakuwauliza mnamtafuta nani? Nao wakajibu, Mwalimu, Rabi, maana yake unakaa wapi? Akawaambia, njoni, come and see, njoni nanyi mtaona. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tumekuwa pamoja katika siku hizi zote, na ninakuomba uendelee tu kufuatilia. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mwenye upendo na neema nyingi. Tunajikabidhi tena siku ya leo mikononi mwako, tukiomba neema na baraka nyingi. Uendelee kujifunua kupitia neno lako hili litialo uzima. Utuongoze e Bwana, neno lako likawe taa ya miguu yetu. Bwana, tunakuomba muda na wakati huu ujalie nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, utufundishe na kutusaidia. Asante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Nikukaribishe tena siku ya leo, mwendelezo tu wa semina yetu. Tumesikia utangulizi siku ya kwanza, tukasikia habari za jitihada katika kumtafuta Mungu na kumwona, tukasikia habari za utayari wa kusikiliza wito wa Mungu, tukasikia habari za kuitika wito unaoitiwa na Mungu. Basi leo tutaenda kujifunza habari ya magumu yako yanageuzwa kuwa furaha pale unapoamua kumtafuta Yesu ili kumwona. Magumu yako yanageuzwa kuwa furaha pale utakapoamua kumtafuta Yesu na kumwona. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua kumtafuta Yesu ili umwone, unaanza maisha mapya. Ni maisha mapya ya kiimani. Kwa hiyo kama unaandika mahali hapo, andika kitu cha kwanza, maisha mapya ndani ya Yesu ni kuondoa ukale, na unapochukua hatua ya kuyafikia ndipo unaambiwa tazama, ya kale yamepita, nawe umekuwa kiumbe kipya. Hii tunaisoma katika waraka wa pili wa barua kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 17. Tazama, ya kale yamekwisha pita, nawe umekuwa kiumbe kipya. Unapoamua kusikiliza au kupiga hatua ya kiimani, unapoamua kuwa tayari, unapoamua kuitika wito, unapoamua kumfuata Kristo, maana yake unavua utu wako wa kale na kuweza kuvaa utu upya. Haleluya! Lakini unapovaa utu upya, unaondoa giza lililokuwa likikusonga. Kwa hiyo kwa maana nyingine kuvua utu wa kale, maana nyingine ni kwamba giza ulilokuwa nalo au lililokuzingira linaondoka. Giza ulilokuwa nalo au lililokuzingira linaondoka katika maisha yako, kwa sababu Yesu ni nuru halisi. Tuliangalia wakati tunaangalia utangulizi mwanzoni katika ile Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Yesu ni nuru halisi, na nayo nuru yang'ara gizani, na wala giza halikuiweza. Kwa hiyo tunapoamua kuwa na maisha mapya Ya kumfuata Kristo, maana yake tunaondoa ukale, tunakaribisha upya, na tunaondoa giza, tunakaribisha nuru katika maisha yetu. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa inahitajika hapa ambayo haitakupa urahisi, lazima ulipe gharama. Sikiliza nikwambie, haya maneno sio mepesi. Tumeshazoea kusikia tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, tambalale. Ni kweli Yesu anakutangulia katika maisha yako kusawazisha pale ambapo pamepalaza, kusawazisha pale penye mwinuko, anaenda kusawazisha. Lakini ili Yesu asawazishe, ili Yesu aonekane, ni lazima ule mlima au pale mahali palipoinuka pamesha kufikia katika maisha yako. Kwa hiyo kuna zoruba utakutana nazo katika maisha, kuna changamoto utakutana nazo katika maisha wakati unavua utu wako wa kale ili uvae utu mpya. Nisikilize vizuri, utaelewa. Lakini katika yote na yote, Mungu anasema hata katika neno lake katika ile Isaya kwamba ujapopita katika maji hayatakugharikisha. Maanake you will be walking to those water, probably a very deep water, but they will not take you away because God is your shepherd. Mungu ni mchungaji wako. Lakini utapita kwenye miale ya moto. Biblia inasema utakapopita kwenye miale ya moto haitakuunguza, maji hayatakugarakisha. Lakini moto ukiusogelea tu kidogo unapata fresh yake, unachoma, una warm the body. So sometimes you will be warmed. Utakavyokuwa unapokea huo ujotojoto, kuna maumivu fulani utayaona ndani, kwa sababu tu umebadilisha maisha yako, umebadilisha mwenendo wako. Sasa we fikiria nyoka inapojiondoa gamba lake la zamani, huyu nyoka anapata maumivu, lakini mwishoni anafurahia ngozi nyororo iliyotokea. Anakuwa na tumaini, kuna kitu kipya kinafuata, kitu kipya kinafuata. Kwa hiyo ugumu wa maisha fulani, wakati umechukua step ya kuweza kumtafuta Mungu, kumtafuta Yesu ili umuone, umechukua ile step, yale magumu si kitu mpendwa. Sisemi hutakutana nayo, utakutana nayo tu, lakini hayatakuwa ni magumu ya kuweza kukuangamiza. Kwa hiyo ile ni gharama, unatengenezwa uwe mtu fulani katika ule ufalme, ule ufalme wenye heshima, ufalme ambao unavikwa nguo nyeupe, ufalme ambao unavikwa viatu vizuri, ufalme ambao unachinjiwa ndama kila wakati, ni sherehe, kwa sababu Biblia inasema amani anayotupa Kristo hakuna mwanadamu mwingine anaweza kutupatia. Kuna kiu kingi katika maisha yetu, lakini kile kiu ambacho kinakatwa na Yesu Kristo, hakuna mtu anayeweza kutoa yale maji ili kukata kile kiu. Haleluya! Kama unafikiria na kuongopea, hebu muulize yule mwanamke aliyekutana na Yesu pale kisimani. Katika mazingira na desturi ya wale watu, ilikuwa ni ngumu sana mwanamke kwenda kuteka maji muda ule. Kwa maneno mengine, yule mwanamke alikuwa mdangaji. Lakini katika hali hiyo ya uzinzi katika maisha yake, anakutana na mwanaume ya wanaume, anakata kiu yake, anampa maji ya uzima. Kiu ya kufanya dhambi inaondoka katika maisha yake, inaondoka. Anapata maji Yaliyo hai na maji ya uzima. Anabadilika mwenendo kuanzia pale, anabadilisha mwenendo wa maisha yake, kwa sababu Yesu aliweza kuyafunua. Kitendo cha kumfuata Kristo na kumwambia unakaa wapi Rabi, mwalimu, unakaa wapi? Yesu anapokukaribisha kwake, anakaa na wewe, anakula na wewe, anaongea na wewe, ule uungu wake unaonekana na kujifunua katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinafunika, vinafunuliwa. Yule mwanamke alifunuliwa ndani, akaonekana kwamba kitu gani alichokifuata pale kisimani, kwa sababu aliulizwa kwamba mume wako yuko wapi? Akaambia sina mume. Yesu akamwambia umejibu vyema, kwa sababu uliyekuwa naye sasa hivi ni watano. Haleluya! Kulipa gharama. Kwa unapoanza maisha mapya ni lazima ulipe gharama. Hebu kama uko unanifuatilia hapo, ingia soma Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 14. Luka sura ya 14. Yes, Luka sura ya 14 kuanzia aya ya 28. Luka 14 kuanzia aya ya 28. Luka 14 kuanzia aya ya 28. Yes, nitasoma hapa. Nasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza, kwamba anavyo vya kuumalizia. Kwa hiyo haya maisha mapya ndani ya Kristo, mimi sikudanganyi, yanahitaji uhesabu gharama. When you decide to follow Jesus, you have to count the cost. You have to bear the cost. You have to bear the cost. Kwa maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Alafu Biblia inatuambia tena katika Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 22 kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. It is not simple kuvua gamba la kale, kutoa ngozi ya kale ndani ya maisha yako. Hii sawa na mtu amechukua kisu anakuchuna, anakutengeneza ili upate ile ngozi nyororo, au anakudumbukiza katika tanuru fulani ili uive matofali yale yakae na uimara na ubora, ili yakisimamishwa katika nyumba yaweze kuonekana kweli yamejenga nyumba imara itakayodumu kuanzia miaka 100 na kadhalika. Lakini wewe unatengenezwa sio wa kudumu miaka 100. You are prepared for the eternal life, maisha ya milele, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu alikuja ili sisi tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele, the entire life with eternal life. Not just today with a good life, but tomorrow not with a good life. Kwa hiyo tunashepiwa, tunatengenezwa. Kwa hiyo maamuzi haya unayoyachukua yanakutengeneza kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo hii sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Ulikuwa unasikia utamu kwenye mazingira uliokuwapo, hata kama yalikuwa yanakupeleka upotevuni. You were enjoying the sweetness of the sin. Dhambi ni tamu, ulikuwa una enjoy. Sasa ile yani sawa sawa na mtu amekutoa tonge mdomoni while you are hungry. Kwa hiyo unapohamishwa kutoka kwenye ufalme mmoja kwenda kwenye ufalme wa nuru, ufalme wa giza unaondoka, unaingia katika ufalme wa mwana wa pendo ambao ni ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mazingira yale ambayo unaingia kule, kuna mazingira ulikuwa unayapenda, ndio mazingira matamu. Unaondolewa huo utamu, unaenda katika mazingira mengine.
Kwa hiyo utamu ulipokuwa unafanya uzinzi na uasherati, utamu ulipokuwa unakula rushwa, utamu ulipokuwa unadhulumu na kuiba, utamu ulipokuwa kahaba, utamu ulipokuwa unaenda disco unalewa na kuachia maungo yako ya mwili watu wayachezee, utamu ulipokuwa unaua watu, utamu ulipokuwa unasengenya, hivi vitu ambavyo ulikuwa unaviona kwako sawa katika maisha vinaondolewa. They are taken. Yanakuwa ni magumu kwako. Usisahau tuko kwenye somo linasema magumu yako yanageuzwa kuwa furaha pale unapoamua kumtafuta Yesu ili kumwona. Kwa hiyo haya ambayo yalikuwa yanakupeleka upotevuni, lakini unayaona kwamba ni furaha, yameleta tena taswira nyingine mpya. Inawezekana ulikuwa unaishi kwa kutegemea rushwa, ulikuwa unaishi kwa kutegemea ukahaba, ulikuwa unaishi kwa kuiba, ulikuwa unaenjoy, unafurahia, lakini haya yanapoondoka, mtindo wa maisha yako unabadilika. The entire life is changed. The entire life is changed. Then on the moment it changes, then you are finding the new life of living. When you are finding the new life of living, that is where the difficulties start. But the good news is kwamba Mungu anaenda kubadilisha huo ugumu wa maisha yako, hayo machungu ya maisha yako, anaenda kuyafanya furaha. When you decide to follow Jesus, you will not lose. You will count yourself as a loser, but I'm telling you the truth that you are not going to be a loser. When this process is taking place and you have put the readiness inside of you and you have started the journey running toward Jesus, and Jesus is welcoming you, Jesus is welcoming, is saying to you, come and see, come, come and see, come and see. And you go and see where Jesus is living. Then when you are there, a lot of revelation is revealed to your life. I tell you, my friend, you will not count yourself as a loser. You will count yourself as a victor. Because the power you are going to receive, the peace you are going to receive, what you have lost you are going to receive is much better than those life you were living before. Hallelujah. Unaniambia Kanuti, unaongea nini? Hebu ngoja tusome kidogo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, aya sura ya 19, sura ya 19 kuanzia aya ya 27, kuanzia aya ya 27. Biblia inatuambia, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote, tumeacha vyote, tunakufuata, tutapata nini basi? Sisi tumeacha vyote, tunakufuata, tutapata nini basi? Petro anauliza. It was not easy. Ilikuwa ni hadithi ya yule tajiri ambayo imeanza hii Luka 19 kuanzia aya ya 16, ambapo huyu tajiri alianza pale, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Huyu tajiri aliuliza, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akaendelea akamwambia, zipi? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Huyu tajiri akasema, nilizishika tangia utoto wangu. Na mwisho mwishoni akaambia ni ngumu. Yesu anasema kwamba ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Hawa wanafunzi na wao wakashtuka, akaambia, mzee, sisi tumeacha yote. Aya ya 27, tutapata nini? Ndipo pale Yesu anawajibu sasa, anawaambia aya ya 28. Aya ya 28 inasema kwamba Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi Mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Lakini hakuishia. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Na kila mtu aliyeacha ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba. Hivi ni vitu ambavyo vinapendwa na kila mtu. Oh, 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 haleluya, haleluya, haleluya. Wewe uliacha uzinzi wa sharati, wewe uliacha kutegemea fedha ya mtu mwingine ambaye alikuwa anakunyanyasa katika maisha yako, anakunyanyasa katika ngono, anakunyanyasa utende dhambi. Yesu anakuambia siku ya leo ya kwamba hivi vyote ulivyopoteza, ukiingia katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo, utapokea mara mia. Kuna vitu ambavyo utapokea ambavyo vitakuwa halali kwako kwa sababu tu umeamua kuacha maisha ya giza na kwenda katika maisha ya nuru. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo maamuzi haya unapofanya, unatolewa kwenye njia pana na kupelekwa kwenye njia nyembamba ambayo haina uhuru kama ulivyokuwa nao wa kutenda dhambi. Na hii njia inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Biblia katika Mathayo 7:13 hadi 14 inatuambia kwamba njia nyembamba ndiyo njia inayoenda kwenye uzima, lakini ile pana ya furu kujiachia, wanaopita watu wengi, ile njia inaenda katika nini? Upotevu. Kwa hiyo unapoyaacha yale mautamu yako yote ambayo ulikuwa unayaona ni matamu, lakini yanakupeleka upotevuni, basi wewe unakuwa umechagua njia nyembamba, ambayo hii njia nyembamba inahitaji nidhamu. Kupita katika njia nyembamba kunahitaji discipline. Huwezi ukapita kwa kujiachia, ni lazima upite sometimes upande upande, ni lazima upite kwa nidhamu ili uweze kufika kule unakoenda, ni lazima. Lakini ukishapita katika ile njia, yale unayoenda kuyakuta kule, unaenda kuyakuta mambo mazuri, unaenda kufurahia na kusahau yale ambayo ulikuwa unaona ni miba inakuchoma wakati umeamua kugeuka. Ulikuwa unaona ni ngozi inatoka ya zamani na maumivu makali, wakati umeamua kugeuka, unaenda kule unafurahia. Kuna mwana kondoo, kuna ndama aliyenona, unaenda kuchinjiwa, unaenda kufanyiwa sherehe na Baba, unaenda kufurahia maisha yako, unaenda kuvishwa ile vazi jeupe, unaenda kuvishwa ile kanzu nyeupe, unaenda kuvishwa vile viatu vya utayari, unaenda kufurahi kwa sababu ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Maisha yanabadilika, mwenendo wako unabadilika, unaenda kuishi furaha. Kuna wakati utakuwa na shida na changamoto, lakini amani ya Kristo itakuwa ndani mwako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maamuzi unayoyafanya ya kuachana na yale mambo yaliyokuwa matamu katika kinywa chako, lakini yalikuwa yanakupeleka upotevuni. Yale maamuzi unapofanya, unatolewa kwenye njia pana na kupelekwa kwenye njia nyembamba ambayo haina uhuru kama uliokuwa nao wa kutenda dhambi. Na hii njia inahitaji nidhamu ya hali ya juu kabisa. Kilichomshinda tajiri ni kimoja tu, kulikuwa na jambo analolipenda sana, kwa sababu alikuwa anaishi katika desturi ya mahali pale. Alikuwa amezishika amri zile za Mungu tangu utoto wake, na Biblia inatuambia Yesu akampenda. He was right. He was right. Lakini anambia umepungukiwa na kitu kimoja tu. Kuna vitu kwenye maisha yako unaviona kama ni vitu Ni miungu mingine katika maisha yako. Inawezekana ni fedha ulizokuwa nazo au ni fedha unazozitafuta, unaziona kama ni muungu mwingine. Inawezekana ni huo uzinzi na uasherati uliokuwa nao, unaviabudu, vinaonekana kama ni mungu mwingine. Inawezekana mambo kadha wa kadha, inawezekana ni maisha yako, ni nini unachokimiliki, ni maisha yako ya kiduni, ni maisha yako ya kijadi ambayo Yesu leo anahitaji transformation, uhame kutoka katika maisha hayo. Anakwambia nenda ukauze ulivyo navyo, kisha wape masikini. Unaposhindwa kuuza ulivyo navyo na kuweza kuwagawia masikini, maana yake umeshindwa kumfuata Yesu Kristo. Haijalishi vinauma kiasi gani, you have to leave them and to follow whom? Jesus Christ. Na nyakati hizi unakuwa umetangaza vita, rafiki. Vita zinaibuka za kimwili na kiroho. Mfumo mzima wa maisha unabadilika. The entire lifestyle is changed, totally changing, because you have decided to follow Jesus. Like those two disciples, they decided, and Jesus saw them and welcomed them. They found where Jesus dwelt. Hallelujah. Kwa hiyo makundi mabaya sio yako tena. Unatengenezwa ufanane na ufalme uliohamia, ufalme wa Mungu. Ufalme ambao hakuna furu kujiachia, ufalme ambao unahitaji nidhamu, lakini ni ufalme ambao unafurahia, ni ufalme ambao unafanyiwa sherehe, ni ufalme ambao unavikwa nguo mpya, ni ufalme ambao unavikwa viatu vipya, ni ufalme ambao unauona utukufu wa Mungu. The glory of God is going to cover you the entire life when you have decided. So this is not a simple work, sio kazi nyepesi. Lakini katika kukata tamaa, kama tulivyoona katika hiyo injili ya katika kazi walipomuuliza Yesu tutapata nini, katika hiyo Mathayo tumeona katika Mathayo 19 kuanzia hii aya ya 27 hadi ya 29. Lakini Yesu anatoa ahadi ya kwamba mjapoteza tu, mtapata uzima wa milele, mtaketi kuwahukumu kabila 12 za Israeli, lakini pia yale mliopoteza mtarudishiwa mara 100. Kwa hiyo hii ilikuwa ni shaka kwa wanafunzi. Ilikuwa ni shaka kwa wanafunzi. Kwa hiyo hutakuwa wa kwanza wewe kuona shaka. Sikia nikwambie, wewe hutakuwa wa kwanza kuona shaka. Wanafunzi tu wa Yesu waliona shaka. Wale ambao walikuwa wanaambatana na Yesu walikuwa wanaona miujiza, walikuwa wanaona Yesu akitenda kazi, Yesu akigusa wakoma wanapona, Yesu akigusa vipofu wanapata kuona tena, akigusa viwete wanatembea. Walikuwa wanaona, lakini walikuwa wanaona shaka kwa sababu walikuwa wajui kule wanakokuendea, walikuwa hawajapata bado mafunuo yale ya ndani katika maisha yao, ili kujua kitu walichokichagua ni kitu sahihi kinachoenda kuwasaidia, kuwajenga, lakini kuwakalisha sehemu patakatifu pa patakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Somo letu linasema magumu yako yanageuzwa kuwa furaha pale unapoamua kumtafuta Yesu ili kumuona. Magumu yako yanageuzwa kuwa furaha pale ambapo unaamua kumtafuta Yesu ili kumuona. Wanafunzi wa Yesu walifika mahali kama hawaelewelewi hivi. Yawezekana na wewe uko katika hali hiyo hiyo, lakini usiogope. Lakini usiogope. Usiogope kwa sababu magumu yako yanaenda kugeuzwa kuwa furaha. Hebu tuangalie somo letu la leo linabebwa na neno la Mungu kutoka ile Isaya sura ya 6. Hili ni neno la ufunuo.
Ninapolisoma kwako, ninakuomba uweze kulitafakari kwa kina, liweze kutransform maisha yako. Ni Mungu anasema na wewe, ni Mungu anasema na wewe. Isaya sura ya 6, Isaya sura ya 6. Nitasoma kuanzia ile aya ya kwanza, kuanzia ile aya ya kwanza. Isaya sura ya 6 kuanzia ile aya ya kwanza. Nimekwambia inawezekana na wewe unapitia yani hali kama waliokuwa wanapitia wanafunzi, huelewi, yani umefanya maamuzi ya kumtafuta Yesu ili umuone, ukaanza jitihada ya kumfuata, ukaanza jitihada ya kuamini, ukaanza jitihada ya kukaa pamoja na Yesu, ukaanza jitihada ya kupata yale mambo ambayo tumeyaorodhesha kwenye somo lililopita, ukafanya zile jitihada. Imefika mahali lakini huoni mbele, huoni mbele, umekosa hope kwa sababu huyajui yale yaliyofichama, ile hazina ya siri huijui ambayo Mungu anaenda kuifunua. Sikiliza, hali hii inaweza ikaonekana kama kifo kwako. Hebu sikia hili neno la ufunuo litakusaidia. Neno la ufunuo kutoka kitabu cha Isaya sura ya 6 kuanzia ile aya ya kwanza. Biblia inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Mwaka wa msiba. Isaya alikuwa nabii. Kwa hiyo yawezekana kabisa alikuwa karibu na huyu mfalme. Na kitendo cha kuwa karibu na huyu mfalme, maana yake kuna vitu vingi walikuwa wanashirikishana. Kuna vitu vingi mfalme alikuwa anapata, lakini kuna vitu vingi yeye kama nabii alikuwa ananufaika navyo. Lakini sio wao tu, bali katika ile nchi aliyokuwepo na yeye pale, kwa sababu ukiombea ile nchi amani ambayo na wewe upo, wewe pia unanusurika katika ile nchi, kwa sababu unakaa katika ile nchi. Kwa hiyo Biblia inatuambia katika hali hiyo ya kifo cha mfalme Uzia, huyu nabii alimuona nani? Alimuona Bwana. Na mimi ninakwambia katika mazingira yako hayo magumu unayoyaona magumu, kwa sababu umeamua kuchukua hatua ya kiimani ya kumtafuta Yesu ili umuone, katika mazingira hayo unaoona kufa kufa, katika mazingira hayo unayoona kupoteza kila kitu, katika mazingira hayo unayoona umekataliwa, katika mazingira hayo unayoona umesalitiwa, kwa sababu Biblia inakwambia sikuja humu duniani kuleta amani bali upanga. Kuna watu wanaondoka katika maisha yako, kuna vichungu vinaondoka katika maisha yako. Hao ni watu wasiokuwa sahihi, wanaondoka hata kama ulikuwa unawapenda, wanaondoka katika masana wakati huo, katika magumu hayo unayopitia. Ndipo Isaya anatuambia misiba unayopitia, katika misiba unayopitia utamuona Bwana, furaha itakuja ndani mwako, wingu la utukufu wa Mungu litakufunika ndani yako, maisha yako yanaenda kubadilika. Biblia inasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Ninakumbuka lile neno naambia, Bwana, nimezisikia habari zako nami ninaogopa. Sikiliza, wakati mazingira haya yanatokea katika kipindi hiki ambacho wewe unakutana na magumu, unajiona kama uko kwenye msiba, uko kwenye huzuni, uko kwenye mashaka. Wakati mazingira haya yanatokea, utukufu wa Mungu unakufunika, utukufu wa Mungu unaenda kukufunika. Katika mazingira haya unagundua mimi sistahili, ni kwa neema tu. Ukitazama yale uliyokuwa unayaona ni Matamu kwako, yale uliokuwa unayaona manufaa kwako, kumbe ni dhambi, yalikuwa yanakupeleka katika upotevuni. Ndipo pale unasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, kwa maana nimekaa pia kwa watu wenye midomo michafu. Malaika anakuja na kaa la moto, anakutakasa katika mdomo wako. Haleluya, haleluya. Alafu inapokuja neno la kusema ni mtume nani, unasema unitume mimi Bwana, kwa sababu umetengenezeka, kwa sababu umeumbika, kwa sababu Bwana amefanya kitu katika maisha yako. Unachomoka kama yule mwanamke aliyechomoka pale kisimani, amekatwa kiu yake, ameondoka kwenda kuwahubiria vijiji na vijiji, na wewe unaondoka kwa sababu kiu yako ya dhambi imekatika, magumu yako yamegeuzwa, imekuwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo hii ni ahadi yako pia. Stand firm. This is your promise. God is promising you. Nimesema sikia hili neno la ufunuo kutoka katika kitabu cha Isaya. Bwana anaenda kugeuza kilio chako na msiba wako kuwa furaha. Hii ni ahadi. Yesu anaenda kubadili huzuni yako kuwa furaha. Yesu anaenda kukutoa katika magereza uliokuwa umefungwa. Anaenda kukuondoa, kukuweka huru tena, kwa maana anasema katika ile Injili ya Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. He has anointed me kuwahubiria maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo Mungu anaenda kukufungua katika hiyo magereza. Mimi sijui ni magereza gani umefungwa, Mungu anaenda kukufungua. Haleluya, haleluya. Yesu anaenda kukupandisha cheo. Yesu anaenda kukutoa katika kaburi ulilofukiwa, kwa sababu yeye alikufa msalabani. Biblia inatuambia wakati anakata roho, basi kulikuwa na makaburi yakafunuka. Basi makaburi yako uliochimbiwa, uliofukiwa, ninakuombea kwa Mungu yakafumuke, na wewe utoke uweze kushaini. Wale waliogandamiza ndoto yako, walioiba nyota yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaamuru waachie, na wewe urudi katika nafasi yako. Ulikuwa umepotea na sasa umepatikanika. Ulikuwa huna akili na sasa una akili. Bwana aendelee kuifufua akili yako na kuweza kukuweka katika mazingira ambayo utastawi na kuongezeka. Haleluya, Jesus. Yesu anaenda kuangusha hizo kuta zinazozuia mafanikio yako. Yesu anaenda kukupa habari njema. Wewe ambaye ulikuwa tasa, tumbo lako linaenda tena kupata mimba, kupata ujauzito, ili uweze kuzaa kilicho chema, kiweze kukaa magotini kwa Mungu na kumtumikia Mungu. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, na kila sababu ya kukushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante Bwana kwa kusema nasi. Baba, unaenda kugeuza magumu yetu kuwa furaha katika maisha yetu. Tumepitia manyanyaso mengi, tumepitiwa kukataliwa kwingi kwa sababu tu tumeamua kukufuata wewe. Yesu, ninaomba udhihirisho wako. Yesu, ninaomba neema yako kwa ajili ya dada yule, kwa ajili ya kaka yule, kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya mama yule. Yesu, dhihirisha ukuu wako, kwa maana wewe unaenda kugeuza misiba, unaenda kugeuza matatizo, unaenda kugeuza magumu kuwa furaha. Bwana, ninakuomba ugeuze, gusa hata kwa yale magonjwa yanayomsumbua dada yule, kaka yule, mama yule na baba yule. Gusa katika maisha yake, ukamfanye uzima tena, akafurahie namna ya kupita katika njia iliyo nyembamba. Katika jina la Yesu, ninakataa kila ngome za shetani, ninakataa kila hila za shetani, ninazikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba tamalaki, shika miguu yetu, fahamu zetu, viungo vyetu vya mwili vikuelekee wewe Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hizo ngome zinazokushikilia, hizo madhabahu za kipepo zinazokushikilia, huo uzinzi wa sherati unaokushikilia, ninaamuru kwa jina la Yesu vikuachie, kwa jina la Yesu vikuachie. Tamalaki Bwana Yesu, gusa mtoto huyo, amesumbuka vya kutosha, akili zake na fahamu zake zimechukuliwa vya kutosha, nami ninaomba urejesho kwa ajili yake. Pokea urejesho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Receive that joy kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Receive that furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, nuru yako ikaangaze, utusimamishe ewe Bwana, tuweze kusimama na kukusifu wewe, tuweze kusimama na kulitangaza jina lako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru, amen.